Japokuwa mwani unaliwa na una faida kadhaa kwa afya ya binadamu, ila kuna baadhi ya mambo unatakiwa kuyazingatia ukiwa unatumia mwani kama chakula au tiba lishe. Mwani una uwezo wa kufyonza kiasi kikubwa cha madini ya iodine kutoka baharini. Licha ya kuwa madini ya iodine kwenye mwani yanasaidia tezi ya thyroid mwilini kuzalisha homoni ambayo inasaidia kudhibiti ukuaji wa mwili, uzalishaji wa nguvu ya mwili, kudhibiti mfumo wa uzazi na kurekebisha seli za mwili zilizokufa. Mwili unapokuwa na upungufu wa madini ya iodine, mtu anaweza kupata changamoto za kiafya. Mtu mwenye upungufu wa iodine anaweza kuona dalili kama vile mabadiliko ya uzito, kuwa na uchovu kuliko kawaida au kuvimba shingo. Pia matumizi ya vyakula vyenye wingi wa madini ya iodine kunaweza kusababisha kuzidi kiwango cha madini hayo mwilini. Mbali na hayo yote, pia unashauriwa kuzingatia mambo haya yafuatayo unapokuwa unatumia mwani kwa chakula.
Vela.
HASCAVELA. Hii ndio chaneli pekee unayoweza kupata elimu ya mambo mbalimbali ya kisayansi na teknolojia. Elimika na ufahamu mambo mengi usiyojua kuhusu afya, tiba asili na lishe, sayansi ya wanyama na mimea na teknolojia mbalimbali ulimwenguni. Subscribe ili usipitwe na video nyingine zinazokuja. Pia matumizi ya vyakula vyenye wingi wa madini ya iodine kunaweza kusababisha kuzidi kwa kiwango cha madini hayo mwilini. Kuzidi kwa madini ya iodine mwilini kunaweza kusababisha matatizo ya kiafya. Kutokana na wingi wa madini ya iodine kwenye mwani kunaweza kusababisha madhara mwilini. Ili kuzuia ufyonzaji mwingi wa madini ya iodine kwenye tezi ya thyroid, mataifa ya Asia hutumia mwani kwa kuchanganya na vyakula vingine vinavyozuia ufyonzaji wa madini ya iodine kama vile cabbage. Dalili za mtu mwenye kiwango kikubwa cha madini ya iodine mwilini zinafanana na dalili za mtu mwenye upungufu wa madini hayo. Kama umetumia kiwango kikubwa cha madini ya iodine na unapata dalili kama vile kuvimba shingo, mabadiliko ya uzito wako au uchovu kuliko kawaida, punguza matumizi ya vyakula vyenye madini ya iodine na muone daktari kwa msaada zaidi. Kama ambavyo mwani una uwezo wa kufyonza madini ya iodine kwa wingi, pia una uwezo wa kufyonza madini mengine kwa wingi kutoka baharini. Kutokana na shughuli nyingi zinazofanywa baharini, baadhi ya shughuli zinasababisha uchafuzi wa bahari kama vile kutupa kemikali hatari baharini. Mwani unaweza kufyonza kemikali hizo za hatari kama vile cadmium, zebaki na shaba ambazo ni hatari kwa afya ya binadamu. Baadhi ya tafiti zilizofanywa kwenye mataifa ya Asia na Ulaya zimeonyesha kuwa kiwango cha kemikali hizo kinachopatikana kwenye mwani ni kidogo sana kusababisha madhara kwa binadamu. Licha ya hayo yote, ulaji wa mwani mara kwa mara unaweza kusababisha kujikusanya kemikali hizo mwilini kidogo kidogo siku hadi siku. Hivyo kama unaweza, unashauriwa kununua mwani uliolimwa sehemu salama na kuthibitishwa kwa matumizi ya binadamu. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.